Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambaye muda una saa hii umetenga muda wako kwa ajili ya kuendelea kupata maarifa, kwa ajili ya maisha yako binafsi, kwa ajili ya watu waliokuzunguka, lakini pia kwa utukufu wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Leo nitazungumzia mtu ambaye anaota ndoto za viatu kwenye upande wa mema. Nitatoa tafsiri ya ndoto ambazo zinaashiria mambo mema ukiona viatu. Ndoto ya kwanza kabisa, ukiota unavaa kiatu kipya. Ukiota unavaa viatu vipya. Maana yake ukiota unavaa viatu vipya ni kwamba ongezeko la ulinzi katika ulimwengu wa roho. Mungu anakupa taarifa kwamba nimekuongezea ulinzi, na maana ulinzi wako umekuwa imara zaidi. Lakini kwa wale ambao wanafanya kazi serikalini, kwenye sekta binafsi, wameajiriwa, inakuwa ni ongezeko la mshahara au kupandishwa cheo. Na kwa mfanyabiashara pia ina maana ongezeko la kipato kwenye biashara yake. Lakini kwa mtu ambaye hajaoa wala kuolewa, hii inakuwa inampa taarifa kwamba anakwenda kupata mwenza, anakwenda kuoa au kuolewa kwa utukufu wa Mungu. Lakini kwa mtu ambaye ni mtumishi, kuongezewa nafasi kihuduma, ongezeko la nguvu za kiroho, ongezeko la ulinzi, ongezeko la cheo au mshahara, au ongezeko la wateja kwenye biashara, ina maana ongezeko pia la uchumi. Lakini kwa wale ambao bado hawajaoa na kuolewa, inakuwa inaashiria kwamba anaenda kupata mke au mume kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ukiota unavaa viatu vipya, jiandae kwenye haya mambo ambayo nimekwambia kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza pia ikatokea safari na ukasafiri kwa mambo mema. Ukiona umeota hii ndoto kama leo, baada ya siku chache inatokea safari, jua ni safari ambayo itakuwa ya mambo mema. Kwa hiyo ukiota hii ndoto alafu ukaona unasafiri, ujue ni safari njema kwa utukufu wa Mungu. Jiandae kisaikolojia kwamba kuna habari njema zinaenda kukukuta kati ya haya yote ambayo nimeyataja kwa utukufu wa Mungu. Lakini ndoto ya pili, ukiota unavaa viatu vya kawaida, havijachakaa wala sio vipya, hii inaonyesha kwamba hakuna ongezeko kwenye eneo lako la kazi, biashara, kwenye kila eneo hakuna ongezeko. Hakuna kupungua wala kupanda, ina maana bado uko pale pale. Kama ni ulinzi wa kiroho, unapewa taarifa kwamba ulinzi wako uko pale pale, haujaongezeka wala haujapungua. Kwa hiyo una ulinzi ambao adui hawezi kukugusa ndiyo, lakini hauongezeki wala haushuki. Kwa hiyo unatakiwa kuchukua hatua. Kama ni ofisini, huwezi kuongezewa cheo. Kama ni binti, huwezi kuolewa. Kama ni kijana, huwezi kuoa. Lakini pia hii nayo tumeiweka katika taarifa njema kwa sababu adui hawezi kukushambulia wala huwezi kufukuzwa kazi, isipokuwa huwezi kuongezwa cheo wala huwezi kufukuzwa kazi. Ina maana uko pale pale, biashara yako haiwezi kupanda wala kushuka. Ina maana kama ni mauzo na wateja itabaki level ile ile. Kwa hiyo ukiona umevaa kiatu ambacho hakijachakaa wala sio kipya, ina maana uko pale pale katika ulimwengu wa roho. Kama ni imani yako haikui wala haishuki, imeganda, iko usawa. Ameni watoto wa Mungu, mbarikiwe sana. Lakini namba tatu, ukiota unavalishwa viatu. Ukiota una ndoto unavalishwa viatu na mtu, yani unavalishwa viatu vipya. Sana sana hapa nimelenga kwenye upande wa viatu vipya. Unaota mtu anakuvalisha viatu vipya, ina maana yuko mtu ambaye ameandaliwa na Mungu kwenye maisha yako kwa ajili ya kukuvusha, kukuombea na kukusaidia wewe ufikie kwenye kusudi lako au kuziishi ndoto zako. Kuna mtu maalumu ambaye ameandaliwa na Mungu kukubeba kimaombi au kukutambulisha kikazi kwenye eneo lolote, kukusaidia ili uweze kufikia hatima yako. Ina maana huyo mtu amesimama vizuri kwenye nafasi yake, na hiyo inakupelekea wewe kwenda kupata haya mambo yote mema ambayo nimeyatamka kwenye ndoto ya kwanza kabisa. Ukiota unavaa viatu vipya. Kwa hiyo inaendana kabisa. Hii unavaa mwenyewe viatu vipya, lakini hii hapa unavalishwa. Ina maana kuna mtu yuko ameandaliwa na Mungu kabisa kwa utukufu wa Mungu, hatajivuna wala hatajikweza wala hatajiinua kwenye jambo lolote, bali atafanya kwa unyenyekevu kwa utukufu wa Mungu kwa ajili ya kuhakikisha wewe unaishi kile kitu ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yako kwa utukufu wa jina lake. Kwa hiyo huyo mtu inawezekana ukawa unamjua kabisa au usimjue, lakini ujue kwamba ukiota tu unavalishwa viatu vipya na mtu, ina maana yuko mtu Ambaye ameandaliwa na Mungu. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya huyo mtu, lakini endelea kumuomba sana Mungu aendelee kumuweka, kwa sababu ndiye ambaye Mungu amembebesha mzigo kwa ajili ya maisha yako, ili uishi kile ambacho amekikusudia, lakini ili uone baraka, ili uone ukipandishwa cheo, uone heshima, uone ulinzi. Amesimama vizuri kwenye nafasi yake. Mungu akubariki. Lakini namba 4, ukiota unanunua kiatu kipya, maana yake Mungu amejibu maombi yako. Ukiota unanunua viatu vipya, ujue kwamba Mungu anakupa taarifa kwamba nimejibu maombi yako, kile ambacho ulikuwa unakihitaji tayari nimeshakupatia, anza kuchukua hatua na hilo jambo tayari Mungu kalithibitisha, na ndio maana anakuonyesha kwamba unanunua viatu vipya, japokuwa iko maana nyingine ya ndoto mtu akiwa ananunua vitu kwenye ndoto, lakini nazungumzia kwenye upande wa viatu vipya. Unaenda kununua viatu, ina maana Mungu anakupa taarifa kwamba nimejibu maombi yako, na utaanza kuona, yani ukishaota unanunua viatu, ina maana kama ulimwomba Mungu mabadiliko kwenye eneo la kazi, kwenye ndoa, kwenye kila eneo, inaashiria mambo mema. Ina maana umiliki wako, ulinzi, utawala, heshima itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo Mungu anakupa taarifa kwamba maombi yako uliyoomba nimeyasikia na nimeyajibu kwa utukufu wa jina langu. Kwa hiyo hutakiwi unapoona ndoto kama hizi kujivuna kwenye jambo lolote, ni Mungu anakuwa anafanya. Sikia nikwambie kitu, shetani hajawahi kuwa na upendo hata mara moja. Unapoona haya mambo mema mengi yanatokea, ujue ni mpango wa Mungu. La ya shetani ni kuhakikisha wewe unalia, unakuwa una huzuni, unafeli, unakwama, kukuletea aibu, dhiki, fedhea, kila namna ya uharibifu, umefukuzwa kazi, hiyo ndio raha ya shetani. Kwa hiyo unapoona haya mambo, ingia kumshukuru Mungu kwa machozi. Mwambie, anasema ni jambo jema kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante, sio akili zangu zimefanya haya, ni wewe Mungu umefanya, ni wewe Mungu unanipenda, unanijali kuliko ninavyowaza, kuliko ninavyotarajia. Mshukuru Mungu sana kwa machozi, maana shukrani pekee ndiyo husababisha kwamba Mungu atende tena. Lakini unapokuwa unanyamaza, haumshukuru Mungu kwa jambo lolote, ina maana unamwambia Mungu kwamba hata bila wewe ninaweza kufanya hivi, hata wewe bila wewe naweza kupandishwa cheo, hata bila wewe naweza kuoa au kuolewa, hata bila wewe naweza kupata watoto, hata bila wewe naweza kuwa na ndoa yenye furaha. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu ni kama unamwambia Mungu I'm nothing without you, kwamba bila wewe mimi sio chochote. Kila kitu kinakuwa kwenye maisha yangu ni kwa sababu wewe umeruhusu kitokee. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu husababisha Mungu kutenda tena. Shukrani inamaanisha kwamba ninahitaji tena. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi kumshukuru Mungu, unaposikia hizi ndoto, na pengine ni miongoni mwa wale ambao uliota hizi ndoto, uliota kwenye maisha yako hizi ndoto, mshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu ina maana unamwambia Mungu kwamba asante kwa haya ulionitendea, lakini ninahitaji unitendee tena. Kwa hiyo shukrani inasababisha kwamba Mungu aone unauhitaji tena. Lakini unaponyamaza kimya inamaanisha kwamba hauhitaji, na ni kitu ambacho Mungu hakimfurahishi. Lakini ndoto ya mwisho, ukiota umevaa ndara. Ukiota umevaa ndara, maana yake kwamba una mamlaka ndogo, una ulinzi mdogo, una kiwango kidogo ambacho hakitakuruhusu wewe kuna baadhi ya vitu usivifikie, yani uvifikie, haiwezi kukuruhusu. Hii mamlaka ukiwa nayo katika ulimwengu wa roho, hata kama unafanya kazi serikalini, unahitaji labda upandishwe cheo au kwenye kampuni binafsi, au unatamani biashara yako ikue kwenda mahali fulani, ina maana hii ni taarifa kwamba uwezo uliokuwa nao hauwezi kukufikisha hapo. Labda unataka kuingia kwenye ndoa, kama ni binti ambaye hujaolewa au kijana hujaoa, Mungu anakupa taarifa kwamba uwezo uliokuwa nao, mamlaka uliokuwa nayo hayawezi kukuruhusu wewe upate hicho kitu. Ina maana inabidi uingie kwenye maombi na kuanza kumtafuta Mungu kwa bidii ili akuongezee ulinzi, akuongezee mamlaka ya kuweza kumiliki na kutawala. Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambaye ulichukua muda wako huu na saa hii kwa ajili ya kupata maarifa zaidi kwa utukufu wa Mungu, lakini kuendelea kujifunza zaidi. Pengine ni ndoto ambazo umeshawahi kuziota, lakini kama kuna ndoto nyingine ambayo uliota tofauti na hizi ambazo nimesema, lakini zinahusiana na mambo ya viatu, usiache kuandika comment hapo, nitakujibu, au unaweza ukanipigia simu kwa namba ambazo nitaweka hapo. Lakini kwa maana ya viatu nyingine ambayo inaashiria mambo mabaya, angalia kwenye video zilizopita nimeandika hapo na nilifundisha hili somo kwamba ukiona ishara hizi au ndoto hizi zinaashiria Mambo mabaya ukiota kwa habari za viatu. Kwa hiyo unaweza ukatafuta video nyingine ambayo ipo na yenyewe inahusiana na viatu, lakini ni kwa upande wa pili inaashiria mambo mabaya. Lakini unaposikia hizi ndoto siku ya leo, inawezekana kati ya hizi tafsiri ambazo nimetoa mahali hapa kuna moja ambayo uliota. Usiache kumshukuru Mungu, usiache kumwabudu Mungu, usiache kumtukuza Mungu, lakini jiandae kwa ajili ya mambo mema. Kwa wale msionijua, naitwa Pastor Esther Samuel, inapatikana katika kanisa la EAGT Inyala, Mbeya, Tanzania. Kwa wewe ambaye unahitaji mawasiliano, labda unipigia au unielezee ndoto yako, nitafute kwa namba 0768643036 na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.